Habari ndugu watazamaji wa Sheikh Katoto TV, karibuni katika kipindi chenu pendwa cha Vijimambo. Mpo na mimi mtangazaji wenu Elena Steven, karibuni. Leo vijimambo vya leo tunaongelea, kuna hawa wazazi wana tabia ya kuwatuma watoto usiku. Jamani, vijimambo sio vizuri. Utakuta mzazi anamtuma mtoto usiku, tena hawazi, mtoto hadi saa 4 anamtuma usiku, usiku mkubwa, usiku una mambo mengi, ila wewe unamtuma mtoto wako usiku. Huko anapoenda njiani kuna mawili, utakuta mtoto anaibiwa au usiku mtoto akachukuliwa, ukaanza kufanyaje? Ukaanza kuhangaika mzazi. Jamani, hizi tabia sio nzuri, vijimambo sio vizuri, wenye vijimambo kama hivi. Au utakuta mzazi amekuja pale yule mtoto na ana rafiki yake, wamecheza cheza pale, muda umeenda, yule mtoto basi anamwambia mtoto mwenzie, msindikize mwenzako, wakati wewe ni mtoto. Wakati inawezekana wewe mtu mzima ukatoka pale ukamchukua mtoto ukamsindikiza ukarudi, ila wewe unamwambia yule mtoto amsindikize mwenzake. Usiku mkubwa, usiku na mambo mengi, unamtuma mtoto, anamsindikiza mwenzake, anarudi njiani kakutana na mtu, mtoto anashawishika kwa kitu chochote tu, tena vitu vidogo vidogo mtoto anashawishika navyo. Kapita njiani, nyumba zetu hizi nyingi sana kutakuta na vichochoro chochoro. Anapita njiani kakutana na mtu anamshawishi tu na pipi na kitu kidogo tu. Haya, mtoto anafanyaje? Anaondoka pale, wewe mzazi sasa unaanza kuhaha, unaanza kuhangaika. Kwa hiyo kuna vitu vingine yani vinawezekana. Kwa hiyo wazazi wenye vitabia kama hivi, wenye vijimambo kama hivi, acheni, sio mambo mazuri. Utakuta mzazi anamruhusu mwanae, utakuta mwingine mtoto mdogo yupo nakwambia kwenye shughuli, yupo kwenye miziki, mtoto mdogo, mzazi wake hata hawazi. Mzazi yupo nyumbani, labda mtu pale kafika anasalimiana na yule mzazi, nani mwanawe yuko wapi? Ah, yupo huko kwenye shughuli. Utakuta usiku hadi saa 5 usiku mtoto anampa huru saa 5 usiku. Mtoto ana miaka 7, ana miaka 6, ana miaka 9, 10. Yaani mtoto ana uhuru kabisa kurudi nyumbani. Kwa hata akirudi saa 6 usiku, ye mzazi hawazi wala nini, wala ashtuki wala amsemi yule mtoto. Jamani, dunia yenyewe ina mambo mengi, kuna vishawishi vingi. Yule mtoto utamtengea mtoto wa kiume, kuna ushawishi mwingi. Jamani, wazazi wenye vitabia kama hivi, wenye vijimambo kama hivi, sio vijimambo vizuri. Mtoto wako mwisho kufika pale nyumbani, tena unamwambia kabisa akacheze mwisho saa 12. Sawa, pale afadhali saa 12 muda bado. Ila kuna wazazi wengine anampa mtoto ruhusa, yani vyovyote tu, mtoto pale anarudi, mtoto mwingine anarudi pale saa 2 au saa 3. Mama ataka nikaangalie mpira, ye mama mzazi anamruhusu, nenda mwanangu. Muda unakuwa umeenda. Saa 3 pale mtoto tena kumba ruhusa. Mtoto mwingine ana miaka 7, 8, maana mtoto sasa hivi anaanza kupenda mipira bado wadogo tu. Yeye anamruhusu kabisa na kuangalia tena mpira yenyewe, anakuangalia banda la video huko. Banda la video lenyewe na pale nyumbani kwao ni mbali. Ila yeye anamruhusu, haya mwanangu nenda na hela anampa. Kaangalie, ukatazi ndio kumpa mtoto wako hela kaangalie mpira. Kuna mipira ya mchana unaweza kumpa ruhusa, kaangalie, sio usiku. Unampa kule, anaenda kuangalia kwa sababu kule watu wengi. Kwenye mipira limetokea la kutokea, watu wengine ndio kama hivyo tukutana wanabishana, mtu mpaka anabishana mpaka anafika kugombana, kupigana, watarushana chupa pale. Haya, mwisho wa siku unamkuta yule mwanao, unaanza tena kuhangaika. Pale watu tena hawapo, unahangaika wewe. Kama mwanao anakuambia usiku, mama ataka kaangalie mpira, anamwambia mwanangu hamna, usifanyaje, usiende kuangalia. Au kama ndo nani una kingamuzi, unamwekea pale anaangalia. Ila wewe mzazi uwazi, upo bize, mtoto muda wote unamtuma usiku, unamtuma mtoto. Jamani, wenye vijimambo kama hivi sio vizuri. Ni wazazi wenye vijimambo kama hivi sio vizuri. Wazazi wapo wengi sana, wengi. Unakuta mzazi anakaa usiku, labda wazazi wengine utakuta anaangalia movie pale, basi mida ataka kula basi saa 4 saa ngapi, mwanangu kanunulie soda au mwanangu kanunulie juisi usiku. Wewe nyanyuka pale mwenyewe, nenda dukani rudi. Ila wewe unamtuma pale yule mwanao, anaenda kule dukani, sasa unakaa ushangaa mtoto arudi. Haya, kashashaishika kaondoka, unaanza sasa kuvurugwa mzazi. Tena unakuta mnavurugwa kabisa, mnavurugwa. Wakati kuna vitu vingine kabisa vinaonyesha kabisa huu muda sio muda sahihi wa kumtuma mtoto. Kwa hiyo unafanyaje? Unabaki tu mwenyewe. Sio kila kitu lazima mtoto afanyaje umtume. Na mtoto kuna muda wake wa kumtuma. Wewe mpaka usiku unamtuma mtoto. Na wazazi wengine, wazazi kama hawa basi ukiwaambia ukweli, mbona muda mbaya wa kumtuma mtoto? Yeye tena anaanza, kwani si mwanangu? Si mtoto wangu mimi, mtoto wako, sio nini? Yaani wewe tu pembeni kile kitu unakiona yeye, ila wewe mwenyewe mzazi mwenye yule mtoto, yaani kile kitu akione, basi unamwambia ukweli. Mbona unavyomtuma mtoto muda umeenda, siende tu mwenyewe? Si mwanangu, Si mtoto wangu mimi, kwani mwanao si nini? Ndiyo, wewe sio mwanao, ila tu kwa huruma yeye anakwambia, kwa sababu dunia yenyewe sasa hivi imeisha, dunia ina mambo mengi. Ila mtu ukiambiwa unakuwa mkali, unakuwa hivi. Jamani, wazazi wenye mambo kama hivi acheni, sio vijimambo vizuri. Jamani, tunafunga kipindi chetu. Mlikuwa na mimi mtangazaji wenu Elena Steven, mpaka panapo majaliwa Jumatatu. Kwa elimu.